Salamu alaikum. Kwa wale wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Huu ujumbe ukufikie wewe Mheshimiwa Sarai na hao bloggers wako. Mimi hata mkaniita con lady, hata mkaniita con woman, ukweli nitawaambia. Zungusheni picha yangu mpaka mchoke. Hiyo picha yenye mwazungusha ni picha ambayo Ruto alinirusha kwa peji yake. Mkaenda mkatafuta hiyo picha kwa sababu mwajua Ruto ndo alirusha, mwa blackmail vitu ati Ruto ndo amezungumza. Sasa nikwambia Mheshimiwa Sarai, hautamharibia Ruto kura. Alafu ati mimi mtu wake wa mashinani ambaye wanaeka effort yangu namtafutia Ruto kura, ati nisizungumze? Mimi nitakwambia ukweli mara. Hakuna UDA Mombasa. Kwa nini tufiche? Na UDA umeiua. Kwa nini tufiche? Alafu mtu kama Fatuma Barayani, Fatuma Barayani weza kunifanyia mimi nini? Weza kunifananisha mimi na Fatuma Barayani? Awe asoma, awe lawyer, awe na hawezi ingia ground venye mimi naingia, na hawezi leta kura za Ruto zile mimi naleta. Sasa kama Fatuma Barayani ni mwanamke, aingie mashinani amtafutie Ruto kura. Lakini msitafute picha yangu kuizungusha ati huyu mwanamke ndiye koni mkubwa. Mimi ni koni. Mwalimu wangu ni wewe Sarai. Wewe ndio ulinifundisha uwizi. Usiniite mimi koni. Na watu wako hao, sijui Ahmed wako, wewe vijana wako, usiniite mimi koni. Wakati wao kama mimi ni koni, wao ni wenzangu, walijuaje? Mwizi hujua waizi wenzake. Nilipokuwa kwenu nilikuwa malaika. Nikija kwa ofisi ya UDA, si ofisi ya Sarai. Ofisi ilikuwa na Madam Veronica. Na Madam Veronica akaondoka, Malala akashika, Malala akaenda, na Sarai yuko, na Sarai atakwenda, na mwingine atakwenda. Hakuna mtu za kunizuia mimi kuja katika ofisi ya UDA. Ofisi ya UDA si ya mama wa mtu, wala si ya baba wa mtu. Na ikiwa nilitumia nguvu zangu kumtafutia Ruto kura, ukweli nitauzungumza. Mombasa hakuna UDA. Na hakuna mtu mwingine yuwazungumza, mimi ndio nazungumza. Kwa sababu huyo Igin, huyo Kiptoo, hiyo ofisi wanajua effort yangu, kazi niliyofanya hiyo chama. Kwa hiyo msinipimie pumzi. Hakuna mtu anaweza kunipimia pumzi. Take it from me. Nitawaambia venye kwaenda. Na msimdanganye Ruto ati wewe ni SG, ati unshika Mombasa. Sarai hakuna mtu ya kutaka Mombasa. Mombasa watu wanchoka na dharau zako, watu wanchoka na attitude zako, watu wanchoka hauna foundation. Watu uliotoka nao kutoka ukiwa Wiper mpaka leo, tuoneshe mfano umewafanyia nini? Unguja kushikana na watu wengine juzi juzi tu. Fatuma Barayani waingia UDA antukuta. Mimi niko mashinani masaa 24 na wamama na wabembeleza wampigie kura Ruto. Huyo Fatuma Barayani waingia mashinani. Ati mwenda kuni blackmail, ati con woman. Yes, serikali ni yangu. Ndio maana naiba na nitaiba na nitaendelea kuiba. Kama we ni mwanamume ama mimi ni mwanamke, kuna evidence na evidence. Nenda polisi, katafute ma CID, uwaambie huyu mwanamke yuiba, mbona munishiki? Sasa muniache naiba na nitaendelea kuiba. Na kama wamama nawaibia na mwingine yuweza kwenda kuiba na aende akawaibie. Kenya si yetu sote. Mimi nitaiba mchana na usiku. Na hao mama ninawaibia ndio mtanikuta nao. Lakini Sarai tutakwambia ukweli. Na kiongozi mzuri ni yule anayekubali kukosolewa. Mbona wewe hutaki kukosolewa? Ati wenda kuniwekea Fatuma Barayani wamtaja Mohamed Ali. Mwenda mkamtengenezee Fatuma Barayani ankuwa blogger wa Moha. Moha nitafuta mahali ankai wamtaja Moha mahali ambako astahili hata kutajwa. Ati antumwa, anitume. Nyinyi muona mimi na miaka 10 ama mimi na miaka 20? Mimi ni mtu mzima na watoto wangu na familia yangu, my friend. Sitafanyia siasa mtu akishiba yeye na watu wake. Mimi kazi yangu ni kupiga kelele na kuingia ground kutafutia kura. Mumwambie Ruto ukweli. Kura za UDA Mombasa County hakuna. Watu wamekasirika. Tunajaribu kuleta kura pamoja sahihi. Na huko kwa Ruto ndio niko. Sarai. Tutabanana na wewe huko huko. Huyo Ruto ambaye mbosi wako, mimi Ruto pia mbosi wangu. Sasa usipate shida ukiambia watu waniite mwizi, eh? Hassan Sarai. Waambie waende polisi na wakatoe na evidence na ushahidi. Na mimi niko masaa 24 na hii Kenya ndo nitaizunguka na Ruto ndo nitamtafutia kura, lakini Sarai nitakukanyaga. Take it from me. Nitakukanyaga, hutapenda. Hii Mombasa si yako bwana. Ulikuwa governor lini? Ulikuwa senator only 5 years. Ulitufanyia nini?
Ulikuwa senator, tuambie ulitufanyia nini? Hata sasa hii tukae tuje tukupatie governor. Divide and rule. Kila mtu kwako ni mbaya, watuletie ukabila na urangi. Nyinyi ndio mko na urangi na ukabila. Hamutaki wabara, mwanyanyasa wabara. Chama ni ya Mswahili, women leader awe Mswahili. Wabara kazi yao kupiga kura, wakitafutia kura viongozi, mkishiba mkitukanyaga, mtajua Mombasa ni ya kila mtu, si ya Waswahili. Mombasa mtajua kuna Wabaluya, kuna Wakikuyu, kuna Wajaluo, kuna Wakamba, kuna Mijikenda. Safari hii tutawanyoosha, labda mpange kuiba kura, lakini kama ni kura kupigwa, hakuna mahali viongozi mtakwenda mtatupangia ama mtatupimia pumzi, na hakuna vile mtatupanga, my friend. Watu wameamka. Niliwaambia kura ya Ruto haina mjadala. Kura ya Ruto muniachie, nitapambana, wamama watamtafutia Ruto kura, lakini usije na kiburi chako Sarai, ati Milii ni con lady, utumane watu wanitukane, nitakuacha. Nitakwambia na hakuna mahali utanipeleka. Nitakwambia na wewe ni SG, sikutukani, nakupa fact. Na kama waweza kunifanya chenye waweza kunifanya ukanifanye, nione. Asalamu alaikum. Kwa wale wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Jamani, tuambiane ni ukweli. Tuambiane ni ukweli. Mimi kama Mildred Odinga, mimi kama presidential coordinator wa William Samoei Ruto, ni mmoja tu Mombasa. Hiyo title utanikuta nayo mimi, hakuna mtu mwingine weza jita presidential coordinator, only me. Sasa nataka munisikize jamani, mimi napenda sana maendeleo, alafu mimi nataka kupigana na mtu ambaye wasaidia wamama, ambaye wasaidia vijana. Mimi ukiwa kiongozi ambaye wamuogopa Mungu na una utu na una ubinadamu, mimi nitafanya kazi na wewe. Jamani, hivi vyama si dini, hivi vyama si misikiti, hivi vyama si khairati, wala chama sio tukiabudu chama ndo apata thawabu. Jamani, hebu tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Alafu jamani, kama wewe unaishi hapa duniani na aliyekuleta Mwenyezi Mungu, hakikisha kama wewe ni kiongozi watetea jamii. Mimi nitazungumza ukweli. Viongozi wa Mombasa baadhi, kuna mtu ampewa cheo yataka kukuonesha show off. Wewe umpewa cheo, una malengo yako 2027 na wataka kupigiwa kura Mombasa County. Angalieni watoto wa watu muwaandike kazi. Hakuna kazi, bunini kazi. Vijana ni wengi wako idle. Hii ni Mombasa, matatu, tukutuku, baiskeli, pikipiki ni nyingi sana. Hizo mashini angalieni wapi gari zaoshwa kila siku. Nunueni mashini hizi, washing machine, wapeni vijana wakafanya kazi ya kuosha. Kuna hizi matatu sacco, nunueni kila constituency. Au vijana wa matatu wanakaa stage, kila stage wanapeana squad. Kwa nini we kiongozi usichukue pesa ukasema nanunua matatu mbili ama nanunua matatu sita ama nanunua matatu 12 kila constituency? Kwenye matatu napeleka matatu mbili. Zile vijana ambazo wanapeana sacco, wanapeana squad, vijana ile matatu mbili iwe ni yao, wanajiwekea pesa kwa account, wanapata riziki, wanakula na maisha yanaenda. Lakini viongozi, kiwaambia ukweli, viongozi wanakasirika. Mwakamu tuweke katika mafungu ya kupiga kura na kututumia kama ghasia. Alafu wewe uende ukalete attitude zako useme kuwa oh, sijui chama gani niko Mombasa chawika. Mombasa hakuna chama. Tena leo nitawaambia peupe. Mombasa ODM inkufa, UDA pia inkufa. Kwa sababu gani? ODM haijali wa bara. ODM imetumia Mjaluo mpaka wakachoka. ODM. Wajaluo ambao wako county ni Wajaluo kidogo sana. Viti vya Mombasa County vya ODM ni viti kidogo sana, viti vingi vilichukuliwa na Waswahili. Alafu ukija huku kwetu nako UDA, kinara ni Mswahili, ampanga Waswahili wenzake. Yaani hawa wabara mumewaeka ni wabara wa kupanda ngazi, kupigia watu kura, watu wapande, muje mututambie. Ambako 80% Wabara ndo wanapiga kura. Kuna Wakamba hapa Mombasa, kuna Wakikuyu, kuna Wajaluo, kuna Wameru, kuna Wakisii, kuna kabila different. Lakini mwatuonesha unyonge, mwatukanyaga. Sisi tupige kura, nyinyi mtukanyage. Mkiitishwa majina, mwenda mkaangalia ati huyu si mwanati, huyu hafai, si mwanati. Mimi ni wanawake nilionao 80% ni wamama wa pwani. Nasaidia sana Mijikenda sana, ndo niko nao karibu. Shida zao ndogo ndogo mimi ndo nawa protect. Wamama wa Kiswahili Majengo wengine niko nao, mimi ndo nawasaidia. Mbona sitafuti Mjaluo mwenzangu nkena nikamsaidia? Mbona sana nikatafuta Wabara wenzangu nikawafanyia? Nafanyia wale niliokuwa nao. Lakini ikifika wakati wa matunda mwatuita Wabara. Ikifika wakati wa kura mwatuambia ho, huyu afaa kapige. Wewe uwe punda. Utafutie mtu kura apate, akishapata kile kiti aje amweke girlfriend yake, amweke mtoto wake, amweke nduguye, haeke watu wale wake ambaye yuko nao, yule ambaye wataka yeye. Sasa kama Mombasa County hakuna UDA, na nitasema kila siku hakuna UDA. Wacha sisi wa mama wangu wasafiri na Kenya Women for Ruto. Taingia Mombasa County, ta print madera na pesa yangu kwa sababu ya Mheshimiwa Ruto, nitamuimba Ruto anayenitaka mimi na wamama wangu wamfanyie siasa, atatutafuta. Na wewe mama, kama ulifanya siasa na ukatumika vibaya kama ghasia, kaa ndani ya nyumba yako ukae kwa kutulia. Utafuti kura babako, utafuti kura mamako. We una family, una watoto, washindwa paka na school fees, washindwa paka kulipa nyumba, washindwa na maisha yako, na una mwanasiasa umemkalisha kwenye kiti kwa sababu ya nguvu zako, kwa sababu ya jasho lako. Watu wa weusi kama champali, kama vile unavyoona buibui. Leo hii kumbe mweza mkakaa mkanidiscuss. Oh, yule Milian kura ngapi si asimame yeye? Oh, yule Milly wajifanya Mombasa. Mimi Mombasa si yangu bana. Mimi natetea mama zangu, natetea dada zangu, natetea watoto wangu, natetea vijana wangu, natetea baba zangu. Tuna madhambi inu Mombasa, hata Mwenyezi Mungu atusamee. Zunguka kwenye misikiti. Kuna misikiti hata mabeseni ya kuoshea maiti hakuna. Na tuna viongozi wanajiita viongozi, wakikaa katika media wajipiga vifua, wapige mapicha na wazungu na kila kitu. Hairati hawaijui. Kuna sehemu juzuu ya shilingi 50 mtoto kwenda kusomea hakuna. Mimi naingia mashinani nataka gawanye juzuu. Kuna mahali mabeseni ya kuoshea maiti hakuna. Nguo za kufundika, za kufinika suit ile tusi hakuna. Najipiga piga, natafuta, napeleka. Tumwangalie Mungu, tusiangalie siasa. Muogopeni Mungu, tafuteni viongozi mwenye utu na ubinadamu na anayemuogopa Mwenye. Asalamu alaikum. Kwa wale wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Sikiza Fatma Barayani nikwambie. Ukienda kwa media, nenda ukaaddress media. Uambie kwa nini UDA Mombasa inkufa. Mombasa hakuna UDA. Haujawahi fanya registration ya chama. Hauna delegates wale mimi niko nao wenye ninawapeana kwa hiyo ofisi ya UDA hauna. Na ukizungumza kwa media, msimdanganye Ruto. Usimdanganye Ruto, kajifanya ati wewe mwanamke sana, wewe ndio wajua kujibu. Kama Mombasa County kungekuwa na UDA, kungekuwa na wanawake wengine wangenijibu. Ingekuwa UDA ingejua iko. Lakini wewe ambaye sara yako weka mfukoni, yuko kupeleka na remote. Na mfanya UDA kama ya baba yenu na mama yenu. Mwamdanganya Ruto ati Mombasa kuna UDA. Mombasa kuna UDA. Mimi ndio nimeprint madera ya UDA Mombasa. Na mimi ndio nilitoa mama hapa nikawapeleka Kwale. SG akiwa Mombasa. Nikaenda huko kwa Fatuma Chani. Na Ruto akaona kazi yangu. Nafikiri wewe ulikuwa. Na wewe SG alikuwa. Na juzi Mheshimiwa Ruto akija hapa, Mapembe ya Ndovu, sijui mambo ya blue economy, mambo ya yala, sijui football. Aliona wamama walivaa yellow. Kalinga pia alikuwa, tukatembea, tukajulikana nani anatoa watu. Kwa hiyo wewe kama uko hapo kwa SG, kula pole pole, na wakati wako ni huu wa mwisho. Nakwambia tena Fatuma Barayani, hakuna siku utakuwa women rep Mombasa County. Take it from me, chango hiki. Na kama UDA Mombasa County hakuna. Mimi ndio ninauza chama cha UDA. Ruto mwenyewe wajua mimi ninauza chama cha UDA. Huyo Sarai wajua. Ofisi ya UDA Igini wanijua.
Kiptoo wanijua, Malala wanijua, Madam Veronica wanijua. Wewe ukiingia UDA, mimi niko UDA. Huwezi nipanga na chama cha UDA. Nimeregister delegate na pesa yangu. Alafu ulivyokosa haya, uenda kusimama kwa media, wasema mimi natumiwa na Mohamed Ali. Mohamed Ali akiingia UDA nikuta UDA. Mimi ndo ninamkaribisha Moha. Lakini kwa sababu Mohamed Ali alikuwa anataka ubunge, alikuwa na nguvu kwa sababu alikuwa independent. Mohamed Ali alipoambiwa alete coordinator, hakunichukua mimi kwa sababu nilikuwa si mtu wake. Akamchukua Samiri. Akawa coordinator wake. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa nampenda Ruto, sikutoka UDA. Nilibaki nikawa plan B ya Ruto, nikawa nafanya registration na coordinator wangu. Na walipa mimi na pesa yangu. Wakiingia mashinani na watilia credit na pesa yangu. Pale mahali Madam Veronica yuko, Mungu amuweke na mpe umri. Madam Veronica ndo amesimamisha chama cha UDA mpaka Ruto akapata 44%. Wacha Sarai ankuja kudandia. Ati waenda kukaa kwa media, oh Milito unajua iko kwa Riggy G, oh sijui wa Munyoro iko kwa Riggy G, sijui Mohamed Ali iko kwa Riggy G. Mohamed Ali atakukera. Mohamed Ali ikiwa atakwenda kwa Riggy G ni yeye Mohamed Ali. Ni urafiki wake wa yeye na Moha. Yeye na Riggy G, mimi ni usu. Mimi nitasimama na haki penye haki. Hamtatufanya ghasia mkatuchezea hapa Mombasa wa bara, mkatufanya sima stupid. Women leader ipewe Mswahili wa Mombasa, chairman ape mtu wa hapa. Sisi wengine kwa sababu kina Mildred Odinga hatufai kuwa ma women leader. Twajua kutumika na chama for nothing, my friend. UDA siuzi. Fatuma Barayani, Sarai mwambie maandamano loading. Najipanga. Na nitajitokeza, naona mtajua nitajitokeza vipi. Nitajitokeza ile design ya Gen Z. Mkiamka asubuhi mimi niko uwanjani, Sarai must go Mombasa County. USG wake apambane kuandika watu kazi, si vifua. Na kama wewe mwanamke kweli, Fatuma Barayani, ungekuwa unashika wanawake wenzako mikono. Umpewa pesa za bure pia ushindwe kubuni vikundi vikamuimba Ruto. Mumpewa kazi na Ruto, hakuna kazi yote ya maana ambayo unamfanyia kazi Ruto. Wewe ndio kakae kwa media, oh yule mwanamke antumwa na Mohamed Ali. Mimi Mohamed Ali hajanituma. Usitafute kiki na usimpe Mohamed Ali sympathy kwa kumtaja kwa sababu mwamuogopa. Mwana Mohamed Ali mwanamume wenu, lazima mumtaje kwa sababu mwamuogopa. Sarai anaingia kwa Moha, anaingia kwa Ruto, hana ajenda yeye, ajenda yake ni kumtilia sumu Mohamed Ali. Akosane na Ruto. Wewe Mohamed Ali yuko na Riggy G. Mohamed Ali alikuwa na Riggy G Mombasa hana kura. Riggy G alikwambia ni nani atamsupport Riggy G awe president? Nani kakwambia? Mimi namsupport Uhuru miaka 10. Lazima nimalize na miaka 10 ya Ruto. Kwa taarifa yako pale Mabarayani. Lakini Mombasa County msimdanganye Ruto, hakuna kura za UDA. UDA Mombasa imekufa. Mimi nazungumza kama presidential coordinator wa UDA. Nilifanyia kazi chama cha UDA. Nanunua pesa zangu, nikanunua branding ya UDA wa mama wangu, mpaka nguo zangu za chama. Ninachouza chama ni pesa yangu, sipei na ofisi ya UDA. Lakini ndio kaingia kwa media, ati nitukane, ati ninatumwa, wote wajua yule Milii yuko kwa Riggy G. Furahisha roho yako mama. Lakini Sarai mwambie hawi governor. Take it from me, chango hiki. Sarai hawi governor Mombasa. Sarai hawi governor. Wacha ile ya GTI ya Sarai must go ile ntela. Mimi Sarai nitamfanyia maandamano maishani mwake hataamini. Hata kaa akijiuliza yule mtoto wa kike sijui nilimkosea nini. Na vita vyangu mimi na wewe si personal issue, Sarai. Tutapigana na wewe kwa sababu ya siasa. Wewe nikanyage mimi kwa Ruto, mimi nitakukanyaga Mombasa. Utajua Mildred Odinga ni nani. Wamama wako kwa mkono wangu hapa. Hao ndio kuna kutoa nao press kama nawaona. Hawafiki hata 30. Ni wale watu wanaojifanya ni vierere kwa Sarai, wana ushiba wao. Sijaona sura ya Sali hapo. Sijaona Hawa hapo. Sijaona kina Kandi. Sijaona kina Rukia. Sijaona all the coordinators Mombasa County, sijawaona. Ndio ujue kama UDA nchoka. Kwa Mabarani UDA huwezi ibeba na kifua, my friend. Watu wamechoka. Sarai UDA ameimaliza. Tateni mahali mkae mkakutulia. Hakuna UDA Mombasa. Na mimi ndo naongea. Na sijali dudu wala mende. Na Mildred Odinga ni mmoja. Na mimi ndio presidential coordinator wa Ruto mashinani. Kukiharibika nitamwambia Ruto ukweli. Hakuna mtu wa kumwambia Ruto ukweli. Sarai wa mramba Ruto kishogo. Yeye wataka ubabe tu. Wewe unapewa SG na kanyaga mkanyaga nani na wajikanyaga. Hatukuone Sarai uende wa. Subiri.
Asalamu alaikum. Kwa wale Wakristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nao. Mimi ni yule yule Mildred Odinga. Kwanza huu ujumbe uwafikie wale ambao wamkosea Ruto heshima. Ruto ni president wa nchi, mimi ni mtu wake wa kazi ya mkono. Sasa haitakuwa ati Team Sarai, kwa sababu Sarai nimemwambia ukweli na hapendi kuambia ukweli. Muende katika peji ya president yenye alinirusha katika peji yake, mukachukue picha muiedit, museme Ruto yuwasema mimi ni mwizi. Shame on you. Shame on you, Team Sarai. Hamuna adabu, hamuna heshima. Mheshimiwa Ruto yuko na fujo la vijana na bado mwataka kumharibia Ruto jina. Ruto hawezi niita mimi mwizi. Mahali kokote, hakuna siku Ruto yuweza mention jina langu akaniita mwizi. Mwasikia uchungu kwa sababu mwajua Milly kuna siku Ruto alimweka katika Facebook yake. Mumeenda kutafuta hiyo picha, mumeiedit, ati Ruto ndo amezungumza, watu waone Ruto amezungumza. Kwani si Sarai ni lawyer? Na sheria mwazijua? Huyu mwizi atazunguka Mombasa hashikwi? Ni mwachekesha. Sasa niwaambie bana, mimi ni macho ya Ruto mashinani, na sitaona kura za Ruto zaharibika nikanyamaza, kwa sababu chama chaongozwa na boyfriend na girlfriend. Chama cha UDA kinkwa cha bibi na bwana na family. Ati paka wao waseme ndio sisi tufanye? Ati wao watukanyage kwa sababu wao kule juu. Mwamdanganya Ruto. Mwamdanganya Ruto, Mombasa kumechafuka. Kila kiongozi watafuta kazi. Hamumtafutii Ruto kura, mwatafuta kazi. Sasa nyinyi ikiwa mwatafuta kazi, mtuache sisi tumtafutie Ruto kura. Tunajua kuna competition, kila mtu yataka kuangalia 2027 ataekwa wapi. Sisi wengine hatujaekwa mahali na bado effort yetu tumeiweka, bado tunamtafutia Ruto kura. Sasa wewe kama hutaki kuambia ukweli na wewe ni kiongozi ukajirekebisha, waleta attitude, watumana watu wako waende wakatafute peji ya Ruto ambao aliweka picha yangu aizungushe Mombasa, Kenya nzima, ati mniite Milly ni con woman, mbona mnishiki? Uliona wapi mwenye Kenya akashikwa? Wewe wachekesha wewe, mwenye nchi washikwa. Mimi nimtafutie Ruto kura, nimfanyie president kazi, alafu nyinyi stupid mwende mkakae muni blackmail maroho ya wauma, kwa sababu nawaambia ukweli. Mimi ningekuwa sitafuti kura ya Ruto, ningekuwa sijafanya registration ya chama, ningekuwa sikuweka effort yangu kwa UDA, hata ningeona kuharibika nini singesema. Lakini hamtatutumia kama ghasia. Tutafute sisi kura, mpate kazi nyinyi, mrudi nyinyi wenye kazi, mtukanyagie sisi, tukifanya kitu maroho ya wauma. Mimi niko kwa sababu ya Ruto, my friend. Na mtanikuta. Na kama mwaumwa ati kwa sababu mimi nafanya kazi yako, namtafutia Bashatiri kura, namtafutia Lulu Hassan kura, sijui naenda Likoni namtafutia Mishi. Mimi siuzi kiongozi yoyote wa UDA. Mheshimiwa Ruto ameandika viongozi wangapi wa UDA Mombasa kazi, ambao walisimama wakapewa kazi? Nani ambaye anaingia mashinani akamtafutia Ruto kura? Nani ashainiita akaniambia, "Milly, shika hii msaidie Ruto"? Mwala peke yenu na matumbo yenu. Mlipewa kazi nyinyi, muangalie matumbo yenu nyinyi, alafu mimi ndio niwe mfanyikazi wa chama cha UDA wa kwenda kumtafutia Ruto kura, na viongozi waliopewa kazi na Ruto na hawamsaidii Ruto. Tena munikome. Tena munikome, na kama ni wamama Mombasa, wamama wamechoka. Wamama wale wako nyuma yangu wamechoka. Na wewe mtu mzima unayekaa kwenye mitandao ukinitaja, sitaki maneno na wewe, manake wanitafuta na utanipata. Mimi sijakukosea heshima, nilinyamaza, kashika shughuli zangu. Fanyeni issue zenu, achaneni na issue zangu. Mildred Odinga ni mmoja. Na mimi ndio niko, manake mimi maji, usiponinwa utanioga. Na ukweli nitauzungumza. Hatuwezi onyeshana ubabe katika chama, alafu mimi niimbe chama for nothing. Najua sana kama UDA ndio chama kilichompitisha president. Najua sana kama UDA ya Mheshimiwa Ruto, lakini wacha tumuuze Ruto. Hatutauza chama. Hatuuzi chama. Tutatafutia Ruto kura. Chama tumekiachia hao wenye nyumba, mtu na bibi yake wauze chama. Mimi siuzi chama. Tena waambia peupe.
Siuzi UDA mimi. Na msiniletee dharau zenu ndogo ndogo ati kunithreat, yo mwambie ni Millie tutamshika, tutamtandika. Sasa na mimi nawapa message. Wewe utakayetumwa uje uniguse mimi, make sure niua. Hakikisha umenipiga proper mpaka ukanimaliza. Lakini ukanipapasa ukaniacha, my friend. Mimi nazaliwa Mombasa, hutopenda. Itakuwa historia dunia nzima na mimi mwanamke. Wewe jifanye goons wa kutumia ukiambiwa sijui kama pata Millie sijui kamfanye, my friend. Niko na family, niko na vijana, niko na wanaume kama wewe na niko na watu kama wewe. Jaribu huyo bosi wako utembee naye, akishakutuma kapige mtu, umake sure wazunguka naye, lakini akikuacha, my friend, unijui wewe, utanijua siku hiyo. Mimi ni Mjaluo original na damu ya Kibaluo na ya Kijaluo, hautapenda. Hamtatuchezea hapa mkatulesha madharau, hati mkiambiwa ukweli mwanza kusema oh, anasema mimi nasema UDA nafanya registration. Mimi ninauza chama, nanunua nguo za chama na pesa yangu. Wamama wa madera wamuuza Ruto na pesa yangu, hawamjui Ruto, wananijua mimi. Mimi ndio nawaambia tokeni mkampigie Ruto, si wewe wala wewe huwajui. Wewe ukikaa unidiscuss mimi ambaye sina kazi, wewe mpewa kazi usifikiria maisha yako na watu wako, ukajua mtamsaidia Ruto kura vipi? Nyinyi ndio mumpewa kazi, alafu nyinyi badala mfocus na Ruto kumtafutia kura, mfocus na Mildred Odinga. Hadi tukila mahali tukiingia mtanikanyaga, my friend. Niko kwa sababu ya Mheshimiwa Ruto. Kura ya Ruto haina mjadala. Kura ya Ruto haina mjadala. Sasa zungukeni mkisema oh, yule Millie iko kwa Riggy G. Yule Millie iko kwa Riggy G, mimi niko kwa Riggy G.